Ukweli.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tuambie ukweli.
Uko na kaburi kuhaisha wanawake.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tuambie ukweli.
Wewe na wewe kaa chini. Wewe na wewe kaa chini.
Sikai chini. Hakuna kenye unajifanya hapa.
Wewe kaa chini. Wewe kaa chini.
Unajifanya hapa sijui nini.
Wewe kaa chini uelezewe.
Nataka kujua ulileta hapa mama ya mama mtoto. Si ulileta hapa mama ya mama.
Si nilikuletea mama mtoto.
Ulileta hapa mama ya mama mtoto. Si ndio ulileta?
Nilikuletea mama mtoto.
Nataka kujua ukweli.
Sema
Hakuna, hakuna,
Niambie.
ukweli bwana.
hakuna.
Wacha kujifanya hapa. Unaiwekeleaje?
Sema ukweli bwana.
Utakaa ukaa chini.
Sikai.
Kaa chini.
Sikai.
Kaa chini.
Sema ukweli.
Sikai. Sikai.
Kaa chini.
Niambie. Niambie, umekuwa ukicheza na mimi all the...
Kaa chini.
Nataka kujua mama ya mama mtoto.
Na by the way, sikiza hapa. Mimi nilikuambia kitu moja. Ndoa yangu mimi na wewe imeisha.
Itakuwa vita. Wacha iishe na itakuwa vita.
Imeisha.
Itakuwa vita.
Iwacha, sitaki.
Sitoki kama sijaona mama ya mama mtoto.
Enda ukakae chini. Na enda na tafadhali enda utafute bwana mwingine.
Jana ulileta mwanamke mgani? Unaacha msichana liquid kama mimi unaenda kuleta mama ya mama mtoto.
Sire Queen Shosh.
Kwenda, acha kunijibu. Acha kunijibu.
Sire Queen Shosh.
Acha kuniambia.
Sire Queen Shosh.
Niitie mama ya mama mtoto. Niitie mama ya mama mtoto.
Kaa chini.
Hii aibu gani ya watoto wangu
Kaa chini.
Niitie mama ya mama.
Kaa chini.
Mzee,
wanapigania hapa?
Ria, sema ukweli.
suluhisha hii maneno.
Aibu gani mnafanya?
Kaa chini. Kaa chini, achana na.
Ria, sema ukweli.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. My lovely people, my good people, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Pasta Show, of course, the most beautiful channel, right? This is the home of all bangers, right? I hope yote tumeagree na nyinyi. I hope nyinyi wote mmesubscribe. To subscribe kwa haraka tu sana, eh? Ndio tuanze these bangers. Introductions tu kwa haraka haraka ndio tuendelee.
My name is Akinyi.
Mzae Baba Frank.
Watazamaji wasikilizaji, mimi ni Kelly MCA.
Amrio.
Saseni naitwa Gertrude.
Gertrude, uko umetushika hiyo mic, eh?
Mhm. Ehe.
Umenipigia simu na ukaniambia some breaking news.
Mhm.
What is the breaking news?
Breaking news ni ati MCA anasema hayuko married, si ndio? Na mi najua ako married na ako na three kids.
Unajuaje?
Kuna day fulani ilikuwa occasion ya church hizi wakati za ma campaign. Alikuwa amekaa, tulikuwa tumeenda orphanage. Vile church tunaendanga kusaidia ma orphans hivyo. Sasa tukiwa kwa hiyo nini, tukiwa sasa huko orphanage ndo MCA alikuwa guest of honor. Alikuwa ameenda kusaidia watoto hivyo hivyo.
Walikuwa na Irene? Walikuwa nani?
Walikuwa na mama mwingine hapo, sijui jina yake. Na watoto watatu.
So MCA ako married na ako na 3 kids.
Ako married and three kids.
Asante sana kwa nafasi hii bwana Stano. Mimi bado napinga statement ya Gertrude kwamba I'm married, kwa sababu kama anasema nilikuja na bibi na watoto watatu, alinisikia nikijiintroduce kwamba this is my wife, sorry, hawa ni watoto wangu.
Have you ever gone to any children home or children orphanage kusaidia watu pale?
Okay, nimeshaienda lakini sikuwahi hapa kwamba sikuwahi enda na bibi yangu ama watoto wangu hapo pale.
Sana. Alipewa time ya kujiintroduce. Akasema hey, aspiring candidate nini nini na these are my three kids, ndo huyu bibi yangu wedded wife.
Wedded.
Na pia ako na pete, alikuwa na pete. Huyo ni bibi.
Nani?
Bibi alikuwa na pete.
Alikuwa na pete.
So akisema wedded, yenyewe tukajijazia ni wedded. Juu wote walikuwa na pete, hata sasa nashangaa mbona hana pete.
Mtu wa mwisho mwenye niliona na pete alikuwa Mary.
Your baby mama. Is she the one?
No, it's not the one. Si yeye. Hata mimi nimeshangaa sana. Sikuwahi jua jamaa. Na nilikwambia Stano. Na mtaacha kunishuku. Juu kama jamaa anaenda kwa orphanage anasema I'm married, I have 3 kids. Hata umenistua jamaa. Wewe ni rafiki yangu na huko iniambia uko na bibi. So ungeniambia niache kukutafutia mtu. Wewe jamaa, ai, Stano.
Sasa kweli Rio mtu kama MCA ni mtu ya kutafutia bibi kweli?
Tutafanya nini wanasiasa?
Hauna hata aibu ya kuongea kitu kama hiyo mbele ya wananchi.
Jamaa, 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 jamaa.
Mimi bado nakataa.
Ndio maana nakuitanga MCA fake.
Mimi bado nakataa, si MCA fake, but mimi bado nakataa.
Ndio maana nakuitanga MCA fake.
Sasa Rio utanitafutia aje bibi na hii pesa nimejaa nayo na hii tunaenda matripu mpaka ng'ambo, naona wazungu huko, ndio nikuje nikwambie Rio nitafutie bibi.
Fake man. Uko na bibi na watoto tatu. Ai. Hata sasa nimeona kitu ingine, Stano. Huyu jamaa tukiendelea itachipuka bibi mwingine.
Hakuna hiyo Rio. Rio hiyo nimekataa.
Itachipuka bibi mwingine. Na hapa sasa nimeona kama ulikuwa umetudanganya una bibi na una watoto.
Rio hiyo nakataa.
Na mbona unakataa mtoto wa Irene si wako? Boy, boy, guy, nitakuita boy, man or who are you?
Nakataa mtoto wa Irene sio wangu kwa sababu
A liar man.
hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Mzee mzima, naona wewe nakuheshimu sana kwa sababu ya miaka yako, eh? Does he look like a married man?
Who? This man. Yeah, unaweza do know for Stano for this ground. Unaweza kuwa na mtu girlfriend before umwambie married, ama yeye mwenyewe ajitokeze aseme sasa mimi nimekuwa bibi yako. Wewe mwenyewe hujadecide because yenye ameona finance, life yenye unaishi, whatever. So siwezi kusema ameoa ama hajaoa. Anaweza kuwa sasa vile amecampaign akaona sasa ashikane na watu wa kusaidia waonekane. Na ni kweli unaweza kujitrust vile nimeisikia kujitrust. Hata mimi nimewahi tembea na watoto kama mzee. Sisemi wa mzee wa boma vile natembea watoto wote ni wangu. Ukiitwa mzee sasa mzee unaitwa mzee, mzee, mzee habari. Sasa huyu MCA mimi siwezi sema. Anaweza kuwa ameoa, ndoa ikafunjika, ameoa, ameweka kando. Unajua MCA ni mtu wa heshima.
Akinyi, jana nilikutuma nikakwambia unikujie na simu yake Rio. The main phone ya Rio. Where is it?
Simu ya Rio ni kama iko kwa fundi. Juu nimeiangalia kwa nyumba na sijaiona.
Have you asked your man?
Nilimuuliza kaniambia ameacha kwa fundi.
Where is his phone?
Simu ni kama iko kwa fundi. Aliniambia iko kwa fundi imeharibika.
Muulize tena tena tukiwa hapa.
Simu yako iko wapi Rio?
Nataka nikwambie mara ngapi?
Simu yako iko wapi?
Si nilikwambia iko kwa fundi.
Na mambo venye zinaenda ni kama wewe ndio mwenye mtoto, ujue hivyo.
Huyu mwenye mtoto hapa.
Wewe ndio mwenye mtoto.
Ndio huyu.
Wewe unaulizwa.
Si ninapeana jibu.
Unaulizwa simu yako iko wapi?
Simu yako iko wapi?
Iko kwa fundi.
Iko kwa fundi wapi?
Fundi ni wengi na uwajui.
Leta simu.
Sasa niendee simu imeharibika kwa fundi.
Ina means mtoto ni wako.
Si nimekuonyesha baba mtoto.
Mtoto ni wako.
Mimi bado nakataa, sio mimi baba mtoto.
Wewe na wewe unakataa nini?
Mtoto ni wako Rio.
Unakataa na uko na bibi na
Mtoto ni wako.
Ambia bibi yako ukweli.
watoto watatu na
Mtoto ni wako.
Ambia bibi yako ukweli.
unatudanganya hapa.
Wacha kujifanya hapa TMC.
Ambia bibi yako ukweli.
MC atakuitishaje bibi?
Ambia bibi yako ukweli. Ambia bibi yako ukweli.
Huyu ni mwenye mtoto.
Niambie mtoto ni wako.
Mtoto ni wa huyu.
Sema ukweli.
Jana ulikuja hapa, kumbuka ulikuja hapa na mama mwenye mama hati mwenye mtoto.
Huyo ndio mwenye mtoto wangu.
Ule ni mama ya mama ya mtoto. Huyo si nataka mama ya mtoto.
Huyo ni mama ya mtoto wangu. Na mama mimi sina mtoto mwingine.
Nataka mama ya mama mtoto.
Na ninakwambia mimi niko na watoto wangapi?
Leo kumeumana. Nataka
Watatu. Wenye tumezaa na wewe wawili na mwenye alikuja hapa huyo mtoto.
watoto wa gani? Nataka mama ya mama ya mtoto.
Nikuletee mwingine.
Wacha unajifanya hapa TMCA alikuitisha bibi, alikuitisha bibi. Mtu akitaka kusimama
Nilikutisha bibi.
Wewe.
Kwani wewe uko na kampuni?
MCA lazima kuwe na bibi yake.
Mambo yetu na huyu huwezi ukajua.
We.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na kama hujui hayo acha kuingilia.
Rio.
Hakuna kitu kama hiyo.
Rio, acha bwana Rio, acha nikuulize. Wewe uko na kampuni ya kuhaisha wanawake wakati wa kampeni?
Wewe nikuulize,
Atuambie ukweli.
Eh?
Tuambie ukweli, wacha
Uko na
ulikuwa unaniambia nikutafutie
kujifanya hapa. Tuambie ukweli.
kampuni ya
bibi na nini?
Tuambie ukweli.
kuhaisha wanawake?
Hakuna kitu kama hiyo.
Tuambie ukweli.
Uko na kampuni ya kuhaisha wanawake?
Hakuna kitu kama hiyo.
Tuambie ukweli.
Wewe na wewe kaa chini. Wewe na wewe kaa chini.
Sikai chini. Hakuna kenye unajifanya hapa.
Wewe kaa chini. Wewe kaa chini.
Unajifanya hapa sijui nini.
Wewe kaa chini uelezewe.
Nataka kujua ulileta hapa mama ya mama mtoto. Si ulileta hapa mama ya mama.
Si nilikuletea mama mtoto?
Ulileta hapa.
Oh, ili kuletea mama mtoto.
Mama ya mtoto. Si ndio ulileta? Nataka kujua ukweli.
Ah, kuna, hakuna, hakuna.
Niambie.
Sema ukweli bwana.
Ah, kuna.
Wacha kujifanya hapa. Unaiwekeleaje?
Sema ukweli bwana.
Utakaa ukaa chini.
Sikai.
Ah, kaa chini.
Sikai.
Sema ukweli.
Kaa chini.
Sikai. Sikai.
Kaa chini.
Niambie. Niambie, umekuwa ukicheza na mimi all the...
Kaa chini.
Nataka kujua mama ya mama mtoto.
Na by the way, sikiza hapa. Mimi nilikuambia kitu moja. Ndoa yangu mimi na wewe imeisha.
Itakuwa vita. Wacha iishe na itakuwa vita.
Imeisha.
Itakuwa vita.
Iwacha, sitaki.
Sitoki kama sijaona mama ya mama mtoto.
Enda ukakae chini.
Jana ulileta mwanamke mgani?
Na enda na tafadhali enda utafute bwana mwingine.
Unaacha msichana liquid kama mimi unaenda kuleta mama ya mama mtoto.
Sire Queen Shosh.
Kwenda, acha kunijibu. Acha kunijibu.
Sire Queen Shosh.
Acha kuniambia.
Sire Queen Shosh.
Niitie mama ya mama mtoto. Niitie mama ya
Stano, hii
Kaa chini.
mama mtoto.
Kaa chini.
aibu gani ya watoto wangu
Kaa chini.
Mzee, suluhisha hii
wanapigania hapa?
Ria asema ukweli.
maneno.
Aibu gani mnafanya?
Kaa chini. Kaa chini, achana na mimi.
Ria asema ukweli.
Ana wewe nyamaza.
Ria asema ukweli.
Sukuma mimi.
Kaa chini.
Wewe na wewe nyamaza.
Ria asema ukweli.
Kaa chini, sitaki kusikia.
Ria asema ukweli.
Niitie mama ya mama mtoto.
Wewe na wewe nyamaza.
Unasukuma mimi.
Na wewe nyamaza.
Niitie mama ya mama mtoto. Nataka kujua mama ya mama
Si
Akinyi,
mtoto.
nimekuletea. Na kwanza wacha nikwambie
wewe utakaa kila
Ule
kitu moja.
bwana.
mwanamke mkubwa na hebu angalia.
Huyo ndiye nitaenda kuoa.
Akinyi,
Wewe enda kwa babako. Huyo ndiye nitaenda kuoa.
unasukuma mimi.
Unamtetea.
Nani huyo?
Unamtetea. Hata wewe nitakuslap sasa.
Natetea nani?
Unamtetea.
Mtoto huyu.
Unamtetea.
Huyu mtoto, huyu msichana huyu.
Wewe ndio umefanya hii mambo yote
Tayari, hii thibitisho kwa
Wewe.
Ah, wewe ndio umefanya hii mambo yote ikue.
Mbona unaingilia?
hii ni thibitisho kuwa kwamba
Unawekelea
Wewe ndio umefanya hii mambo ikue.
boma imekushinda.
unamwekelea
Boma
Nikitema mate chini.
Anaekelewa na nani?
imekushinda kulinda.
Stano.
Leta mama ya mama
We,
Anaekelewa na nani?
mtoto.
Bwana Rio.
Leta mama mtoto.
Bwana Rio.
Hakuna, hakuna, wewe kaa chini.
Stano.
Bwana Rio.
Wacha kuchukua shosho ya mtoto na nidharau.
Nikitema mate chini.
Bwana Rio.
Nitaenda kuoa.
Ndio uoe shosho.
Bwana Rio.
Nitaenda kuoa huyo.
Si unaona?
Wewe enda na baba yako.
Nataka wewe ndio wacha
Acha hiyo mambo ikae.
Stano, hii ni thibitisho ya kwamba boma
huyo ana
Ah.
Ametuita tusolve hii maneno.
imeshinda Rio kutengeneza.
hii kesi, wacha kujiekelea ati huyu ndio
Ye.
Wewe, wewe.
Kelly Kelly na wewe ndio bibi bwana ya
Wewe, wewe.
Wewe ni baba ya mtoto.
Hata nashindwa wewe ni nani kwangu sasa?
Unaambia nani wewe? Ni bibi yako.
Nikitema mate chini.
Mimi wewe si bibi yangu.
Lazima utamleta.
Si unaona?
Nimekwambia.
Lazima utamleta. Nataka kujua mtoto.
No way.
Nataka kujua huyo bibi.
No way, no way, no way.
Nataka kujua huyo bibi sahihi.
Nimekataa na nimesema hii. Wewe na mimi na wewe na kwenyu na kwenyu.
Kataa tu na ujue hakuna penye utaishi kama si hapa.
Na hiyo kisirani ilitokea kwa huyo msichana.
Imeisha.
Wewe unaongea sasa kaa nani wewe?
Huyo msichana ndiye aleta hii kisirani yote.
Kaa chini, kaa chini, chukua kitu, kaa chini.
Wewe unaongea kaa nani?
Kaa chini, kaa chini.
Akinyi nikitema mate chini.
Kaa chini.
Nikitema mate chini.
Kaa chini baba.
Hiyo laana haiwezi fanya.
Kaa chini, hakuna
Utakuja
Haiwezi
kenye
kuniangukia kwa miguu.
fanya.
unaongea hapa. Kaa chini.
Wewe nyamaza. Wewe wacha kuleta ukoo.
Kaa chini.
Unaniambia nyamaza kaa nani?
Wacha kuleta tambaya kwa ukoo wetu.
Tamaa yako ndo
Wewe.
Kaa chini.
Wewe.
Juu amesema ukweli, kaa chini.
ilileta hizi vitu zote. Tamaa.
Nataka mama ya mtoto.
Na nakwambia, nimekwambia.
Nataka mama ya mtoto.
Wewe.
Nimekwambia vizuri.
Nataka mama ya mtoto.
Nimekwambia vizuri. Mimi familia yangu na wewe kenye tulikuwa nacho kinahusiana mimi na wewe.
Utamuita sahi.
Ngoja. Kenye tulikuwa na wewe kimeisha.
Utamuita sahi.
Nilikwambia si babako ako hapa.
Muite na ngojea.
Na wewe jamaa, wewe jamaa, wewe jamaa.
Hakuna kitu kama hiyo bwana. Sema ukweli na ukae huru, ukae vizuri.
Wewe hii aibu yote.
Uone boma yako unaharibu wewe
Muite.
Unakataa
mwenyewe.
Muite sahi.
majukumu yako.
Majukumu siwezi kataa.
Muite.
Unakataa majukumu yako. Basi sema mtoto ni wako.
Majukumu watu kama sisi,
Anakuwekelea ya nini?
Anania wewe kwanza
Anakuwekelea ya nini?
tunachaguliwa kwa ajili ya kupeana majukumu kwa wananchi.
MC atakuitishaje
Mnapiga kelele sana. Gertrude. Mbona mzee naona ukirushia Gertrude mkono?
Gertrude nimemwambia yeye ndiye mwenye hiyo shida yote. Ameokota wapi maneno, analeta maneno tu, maneno huku oh, mara kulienda aje. Hata kusema ukweli vile kulienda. Wewe mula mtu oh, na kula mtu anarukia huko maneno. Nimemwambia huyu msichana ndiye ataleta maneno hiyo ya hiyo ngumu. Wewe unataka namna gani kwa familia wewe? Wewe unaingilia wapi wewe msichana?
Sasa hata wewe unaongea nini? Unajua wewe hata hiyo la hata nashindwa nikwambie nini. Bwana, hiyo umri yako yote una expect tukupe ile respect aje kama unafanya vitendo kama hizi? Kulala na daughter in law wako.
Abraham alikuwa na nani?
Mimi sitaki kujua hizo Abrahamu na whatever.
Si ni maandiko.
Sitaki kujua. Maandiko inasema ulale na daughter in law.
Mimi sikulala na daughter in law.
Ulifanya nini? Ulimpea kama Mary? Holy Spirit.
Yeye waliniletea ku testing.
Testing alafu kafunga bao.
Si ni hivyo?
Na uko proud sana. Uko proud sana na hiyo kitu yenye umefanya, ni kitu nzuri sana.
Mimi nilisema kukosa mtu ukosa. Na hata ukikosa ufungwangi kwa shingo, unafungua kwa mikono. Sasa mimi nikasema msichana alifanya testing basi kumeenda hivyo. Sasa bado mnashinda tu kwa msichana. Yeye mimi nasema kuwekelea maneno na uongo ya huyu msichana kuleta yoyo tuharibie mita. Oh, mara MCA, mara oh wizana in law, mara oh akinyana chemuka huku. Sasa kwa huyu msichana mmoja, kwani malaika?
Ni ukweli.
Ni wake.
Ni malaika.
Ni wake.
Na unaona ukweli vile inaumanga.
Ni wake. Mbona unamtetea?
Nani huyo?
Mbona unamtetea?
Huyo msichana mmoja ni malaika.
Unamtetea ya nini? Mbona unamtetea? Unamtetea ya nini?
Wewe uweze kunikurumia hivyo.
Alete huyo msichana. Alete huyo, nitakugurumia baba. Mbona unaingilia nini?
Nataka kujua huyo mtoto ni wake. Ndio kwa maana nampiga. Nataka kujua huyo mtoto ni wake. Unamtetea ya nini? Mbona naekelea MCA atamuitishaje bibi?
Hiyo mtoto chukueni mpee nani Frank. Mchukueni mpee Frank alee na ile watoto wengine, ama akishindwa mlete kwangu.
Nataka kujua.
Frank ndiye alikuwa na mwenye bibi.
Nataka kujua baba.
Chukueni watoto mpee Frank.
Nataka kujua.
Na Frank si ako na ile wangu. Sababu ni Frank tena ni wangu. Pepeni hiyo watoto wote mtalete huku.
Hiyo ni yenyu na Frank. Hiyo ni yenyu na Hiyo ni yenyu na Frank baba.
Sababu hiyo watoto.
Hiyo ni yenyu na Frank, wacha kuniambia.
Watoto.
Yangu ni ya huyu.
Tutashinda tu kwa media watoto, MCA watoto.
Hiyo ni yangu na bwanangu.
Son in law watoto.
Yako na ya Frank na ni yako na Frank. Yangu ni yangu na bwanangu.
Wewe Akinyi uko na watoto?
Niko na watoto.
Kaa na watoto wako.
Nataka kujua huyo ni wa nani.
Watoto wa wenyewe wachana nao.
Taki mtu ananiharibia ndoa.
Kijana
Unafurahia ndoa yangu kiharibika baba?
wangu fanya hivi. Wewe si uko na mtoto? Ule mtoto chukua. Kaa na mtoto wako. Kila mtu akaa na mtoto wake. Frank Akinyi kaa na watoto wake.
Acha nikuulize mzee, watoto wako ukiwalea walitenganishwa?
Kila mtoto anaonekana ako na mama yake na baba yake.
Ninakuuliza, watoto wako ukiwalea walitenganishwa?
Wakutenganishwa?
Na mbona unataka kutenganisha? Wachukua hawa watoto ule hawa Frank.
Watoto sababu huyu ako na mtoto wake, huyu ako na mtoto wake, huyu wawili. Na unasikia wangu. Sasa ndio tunasema kila mtoto ako na mama yake na baba yake, akaa na watoto wake. Lakini wangu mimi nilea sababu ni mama ni mmoja. Frank ni mama yao ni mmoja, Akinyi ni mama yao ni mmoja. Ndio mimi nilikaa na wangu.
Kwa hivyo hiyo ndo kazi yako kutenganisha familia.
Sitenganishe familia.
Kwa hivyo hiyo kusema mtu akae na mtoto wake ni
Hii msoso, hiyo msoso msichana ulilete, unataka Frank, ndio nimesema kila mtu akae na mtoto wake. Hata wewe usae, hata wewe usae.
niko na mtoto.
Frank akae na mtoto wako.
Mimi niko na mtoto.
Basi, sasa supea baba yake, kila mtu akae na mtoto wake. Mimi nitakaa na wangu. Wewe my son in law kaa na wako, ule bibi mwingine ulizaa nje akae na mtoto wake. Kila mtu Akinyi kaa na mtoto wako.
Kwa hivyo unajua huyo bibi, si ndio? Unamjua.
Si bibi tulilete tukaona.
Unamjua. Ule ni mama ya mama ya mtoto. Huyo si bibi.
Ni bibi.
Huyo si bibi. Utaachaje si liquid kama mimi unaendea bibi?
Sara alizaa na miaka 70.
Nataka kujua huyo si yeye.
Sara alizaa na miaka 70.
Nataka kujua. Labda ni
Sara alizaa na miaka 70. 70 kwanza ilikuwa na 75.
hiyo ni shosho, mother ya mama mtoto, mama ya mama mtoto.
Ni bibi. Son in law huyu
Mtoto anamuita shosho. Ndio unatuambia hapa tini aliye
chukua nyumba mbili, mpangishe vile unajua maisha. Hawa watu watachomana kwa nyumba, watauana. Wewe fanya vile unajua kama mwanaume. Vile Akinyi mimi amesema akae vile kwake na watoto wake. Na wewe kaa huko umsaidie huko.
unamsupport, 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 si ndio?
Ukisikia kwenda kwa Akinyi, enda kwa Akinyi. Ukisikia kwenda kwa huyo anaita mama sijui anaitwa nilikuwa nasikia anaitwa Mary. Enda kwa Mary. Watu walikuwa huko zamani, watu walikuwa na watu bibi tano. Hata huko kwetu ni hivyo, Busia huko. Watu walikuwa wanaoa, ni mari tu imekoseana. Unapitia hapa kidogo. Unaenda kwa nyumba bibi amenuna na watoto, unasema ngoja kidogo nikuje. Unakuja chai kwa hoteli ukienda.
Baba sikia, tujakuja hapa story, tumekuja hapa nataka kujua, nataka huyo aitwe sai, aletwe nimuone saa hii huyo sitaki kusikia tena mambo ya dini ati kila mtoto akae na nani, akae bwanangu, akae na mtu wenye hakuna penye ataenda.
Sasa msichana wangu nikuulize, wewe umeenda kwa vyama, umekosana mambo ya pesa vyama, unaletea hiyo stress kwa bwana yako, unaletea bwana yako stress, bwana yako stress akuje umkaribishe kwa nyumba, wewe unaanza kusema oh oh oh.
Vyama gani? Wacha story yenye unaleta hapa tu. Tuko hapa for story. Tuko hapa kwa
Bwana yako si
aite huyo mtoto akuje hapa saa hii na mama yake.
mama si alikuja.
Mama mgani? Ule ni mama ya mama mtoto. Mbona naekelea MCA ati ndio sijui baba ya huyo mtoto?
Mama wa mtoto.
Anamwekelea ya nini na mtoto ni hataki kusema ukweli. Ule ni mama ya mama mtoto, huyo si mama ya mtoto.
Kwa media, mimi sitaki mharibia MCA jina. Kwa media. Mimi sitaki mharibia MCA jina.
MCA, turudi kwako. Are you married?
I'm not married, Bwana Stanley.
I'm asking the second time. Are you married?
I'm not married.
Wacha niache kuita MCA. Kelly, do you have a wife?
I don't have.
You don't have a wife.
Yes.
You have never even attempted getting married.
Yes.
Do you have kids?
I don't have.
You don't have kids.
Yes.
You don't have a wife.
Yes.
You have never even attempted getting married.
Natembea na familia.
Kenya nasema ni ukweli bro.
Huyu jamaa ache uongo.
Rio. Hebu rudia tena.
MCA, mbona unadanganya? Si uko married?
I'm not married.
Na ule mwenye ulikuja na ile siku ilikuwa ile siku kwa orphanage.
Hakuna mtu nilikuja naye kwa orphanage.
Unaona? Unaona vile anaruka story?
Ulikuja na bibi, bibi alikuwa na pete na ukasema tu clearly, mimi ni aspiring candidate na ania kiti fulani na huyu ni bibi na hawa ni watoto wangu.
Hilo bado nalipinga.
Stano, unasikia?
Let's meet in a bit as we have the wife to one and only Kelly.
Okay.
Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow!